Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika baraka saba za udhamini katika mikono. Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Twende Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. Fungua Waebrania 7:22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, lihimidiwe jina lako na litukuzwe. We ni mfalme wa wafalme, we ni Bwana wa mabwana, we ni Mungu wa miungu. Naomba uonekane katikati yetu. Asante. Tunapoingia kwenye ibada hii, mfalme, onekana kwetu katika jina la Yesu, amina. Andika baraka saba za udhamini katika mikono. Baraka hizi zina malengo makubwa matatu yafuatayo. Lengo la kwanza, upate kutambua baraka zilizopo kwenye mikono yako sawasawa na agano la Mungu kwako. Sawasawa na agano la Mungu. Lengo la pili la somo letu, utumie baraka zilizopo kwenye mikono yako kujiletea ustawi na mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Lengo la tatu la somo, utumie mikono yako kuweka mikono mahali ambapo unataka pawe baraka. Unapotaka kupabariki, unapabariki kwa kuweka mikono yako. Hilo ndilo neno la Mungu. Tumesoma Kumbukumbu la Torati 28:8. Bwana anasema ataiamuru baraka. Swali la kwanza, baraka ni nini? Baraka ni tamko la kimungu lililobeba ustawi wa kiroho na ustawi wa kiuchumi. Kwa baraka sio vitu, baraka ni tamko. Baraka sio materials, baraka ni tamko. Kwa usije ukawa una gari ukasema umebarikiwa, ukiwa na nyumba ukasema umebarikiwa. Baraka ni zaidi ya nyumba, baraka ni zaidi ya gari, baraka ni zaidi ya hivyo ulivyo navyo. Baraka ni tamko la kimungu lililoko juu yako, lililobeba ustawi wako wa kiroho na ustawi wako wa kiuchumi. Lakini baraka ni zaidi ya hilo gari, baraka ni zaidi ya hiyo nyumba. Baraka ni tamko la kimungu ambalo limebeba kesho yako tokea leo yako. Vitu vyote vinavyoonekana ulimwenguni viliumbwa kwa tamko la Mungu. Bwana alisema iwe, ikawa. Na Bwana akisema uwe baraka, utakuwa baraka tu. Bwana alisema iwe, ikawa. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kusema juu yako iwe, na inakwenda kutokea. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Katika somo hili tunakwenda kuangalia, kabla sijakuletea baraka saba, angalia aina tatu za mikono. Kuna aina tatu za mikono ambazo utakutana nazo kwenye maisha. Aina ya kwanza ya mkono ni mkono wa mtu. Mambo ya Nyakati wa Pili 32:8 anasema kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu. Na watu wote wakategemea maneno ya Hezekia mfalme wa Yuda. Sema amina. Kwa hiyo hapa mfalme anawaambia watu kwamba mfalme wa Ashuru Senakeribu, kwake uko mkono wa mwili, mkono wa mtu, lakini kwetu uko mkono wa Mungu. Hoja yangu natafuta aina za mikono. Mkono wa kwanza ni mkono wa mtu. Aina ya pili ni mkono wa shetani. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 12, mkono wa Ibilisi, mkono wa shetani. Bwana akamwambia shetani, tazama yote alionayo yapo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako, usinyoshe mkono wako, usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana anamwambia shetani, usinyoshe mkono wako juu ya Ayubu. Kwa shetani ana mkono uliobeba ushetani, uliobeba uharibifu, uliobeba misiba, uliobeba mabaya, unaitwa mkono wa shetani. Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Kazi ya shetani au mkono wa shetani, kazi yake ni kuiba. Kuiba baraka za watu wa Mungu, kuiba kesho ya mtu, kuiba maisha ya ushindi ya mtu. Kuna mkono wa shetani. Kwa kwenye maisha kuna siku utakutana na mkono wa shetani, ni lazima uwe na mbinu za kupambana nao. Mkono wa tatu ni mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana unapatikana kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza, tusome. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata asiweze kusikia. Kwa hapa Biblia inasema mkono wa Bwana, maana yake huu ni mkono wa Mungu. Na jioni ya leo mkono wa Bwana uone ndani mwa ibada hii. Twende Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho wa Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Kwa hiyo hapa nabii anatuambia mkono wa Bwana ulikuwa juu yake ukamchukua. Na jioni ya leo mkono wa Bwana ukuchukue ukupeleke kwenye baraka za Bwana. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hapo tumeona aina tatu za mikono. Na tunapojifunza baraka saba za kiudhamini katika mikono, kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia masomo yetu, tunatambua kwamba Kristo ndiye mdhamini wetu. Kwa chini ya mkono wake tunatembea, chini ya mkono wake tunatawala, chini ya mkono wake tunamiliki. Tunapojifunza namna hii, nataka utambue kwanza kwamba mikono yako si yako, bali ni ya Mungu ndani mwako. Mikono yako si yako, bali ni mkono wa Mungu ndani mwako. Kwa hiyo katika kila ufanyacho, usije ukasema ni kwa mkono wangu, bali utasema ni kwa mkono wa Bwana. Katika kile ufanyacho, usije ukasifia mkono wako, bali utausifia mkono wa Bwana. Kwa hiyo mikono yetu kiutendaji haitendi kazi nje ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa kwanza hadi wa 18, Bwana anasema waziwazi kwamba utakapojenga nyumba nzuri, utakapolima shamba, ukafanya biashara, moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa uwezo wangu ama ni kwa mkono wangu, bali utasema ni mkono wa Bwana ulioniwezesha. Sema amina kwa Yesu. Sasa unapojifunza kwa habari, maana yake Mkristo ni lazima uelewe utendaji wa kimungu Katika Marko 16 ule mstari wa 15 hadi wa 18 anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, mtaweka mikono kwenye biashara. Kwa Bwana ametoa agizo la kiagano kwamba wewe na mimi tutaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Marko 16 mstari wa 15 hadi wa 18, kasome wa 18, anasema mtaweka mikono. Tunaweka mikono ili kupambana na mikono mibaya iliyowekwa juu ya watu. Kuna watu wamevurugwa, kuna watu wametupiwa magonjwa, na mikono ya watu iliyobeba magonjwa, iliyobeba mabaya ikawashika wakaumia. Mungu anatumia mikono ya mtu na shetani anatumia mikono ya mtu. Andika maneno hayo mawili. Mungu anatumia mikono ya mtu na shetani anatumia mikono ya mtu. Kwa mkono wa mtu unaweza ukabeba baraka, na mkono wa mtu unaweza ukabeba laana. Mkono wa mtu unabeba baraka, au mikono ya mtu inabeba baraka. Kumbukumbu la Torati 28:8. Lakini mikono ya mtu inaweza kubeba mabaya ama laana. Mika 5:12. Mika 5:12 anasema nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kuna mikono iliyobeba uchawi, kuna mikono iliyobeba uganga. Kwa hiyo ukishikwa na mkono wa mchawi, ukishikwa na mkono wa mganga, maana yake utapatwa na mabaya kwa sababu mganga akakushika. Lakini jioni ya leo kuna mkono wa Bwana unakwenda kushika, hayatakuwepo mabaya, hautakuwepo uchawi juu yako. Kama unaelewa sema amina kwa mkono wa Bwana Yesu. Sasa kuna watu wamekwama, si kwa sababu nyingine, mikono iliyowashika. Ukishikwa na mikono ya mtu mbaya utapatwa na mabaya. Waamuzi 6 mstari wa 2. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 2. Haleluya. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki, na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapiga marango juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ifikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote. Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona Waamaleki, tunaona Wamidiani walikuja na mikono yao. Ukishikwa na roho ya Amaleki, ukashikwa na mkono wa Amaleki, wewe huna uchumi. Kwa Waamaleki walikuwa wawii mtu wao, kazi yao walikuja na mikono ya kuchukua mali za Wayahudi. Unaweza ukawa umeokoka lakini umeshikwa na mkono wa Amaleki. Unaweza ukawa umeokoka lakini umeshikwa na mkono wa Midiani, maana yake huna kipato. Tumesoma Bwana mkono wake ni nguvu ya kutupa utajiri. Mkono wa Amaleki na mkono wa Midiani hauleti utajiri, unakuja kuchukua ulichonacho. Ni mkono wa kufilisi. Kwa swala la kufilisika na swala la kutajirika lipo katika uwezo wa mkono. Biblia inasema kuna mkono unaotajirisha na kuna mkono unaofukarisha. Kwa hiyo hapa tunauona mkono wa Midiani ni watu hawa. Unaweza ukawa mkono wa babu, unaweza ukawa mkono wa bibi, unaweza ukawa mkono wa jirani, unaweza ukawa ni mkono wa mfanyabiashara mwenzako. Maadamu amekushika kwa mkono huo, huna unachokipata. Wewe ni mfanyabiashara, una Amaleki wako. Wewe ni mfanyabiashara, kuna Midiani wako ambaye anakwenda eneo unalozalishia, anaweka mkono wake. Kabla ya kuweka mikono, jua kuna mikono. Kwa hiyo hapa anasema mkono wa Midiani. Huu ni mkono mbaya sana, mkono unaofilisi watu wa Mungu.
Biblia inasema Israeli wakatwezwa, Israeli wakazalilika kwa sababu hawakuachiwa riziki ziwazo zozote, si ng'ombe, si wanyama, si mazao, kila kitu waliondoka nacho Waamaleki. Kwa hiyo hapa ninataka nikuonyeshe mtu wa Mungu kwamba katika vita vyetu vya kiroho mojawapo ni kushughulikia mikono mibaya iliyobeba mabaya. Twende Matendo ya Mitume 12. Utauona mkono uliobeba mauti. Ule ukikushika tu wafa. Ukishika ndoa inakufa, ukishika biashara inakufa, ukishika chochote kinakufa. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza na wa pili. Panapo majira yale yale Herode akanyosha mkono. Panapo majira yale yale Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. 2. Akamuua Yakobo. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Mstari wa 3. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akatia katika mikono mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Sema amina. Kwa hiyo hapa tunauona mkono wa Herode. Sema mkono wa Herode. Kazi yake ni kuua. Umebeba roho ya mauti. Kwa mkono huu ukikushika, ukakamata maisha yako, usipojua namna ya kuomba wafa. Yakobo ni mtume, alikamatwa kwa mikono ya Herode akamuua. Kanisa likaitwa lichukue maiti, wakaimba Bwana alitoa, Bwana ametoa, kumbe aliyetoa ni Bwana Herode. Mwaka uliofuata akamkamata mtume Petro, akitaka amuue kama alivyomuua Yakobo. Akitaka amuue kama alivyomuua Yakobo. Ukienda Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likaingia kwenye maombi kupangua mkono wa Herode. Matendo ya Mitume 12:5, kanisa likaomba kupangua mikono. Kwa jioni ya leo tutakuwa na maombi ya kupangua mikono iliyonyoshwa juu yako ili kuua kesho yako, ili kuua maisha yako. Hiyo mikono utaiona tena kwenye maisha yako. Kama unaelewa sema amina kwa jina la Yesu. Wao wana mkono, nasi tuna mkono. Kwa tunapoomba lazima tujue kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mikono ambayo inapambana na sisi. Hiyo mikono jioni ya leo inakwenda kushindwa. Lakini jiulize, nani anawamaliza nyumbani kwenu? Inawezekana kila mwaka mnazika. Inawezekana ukibeba mimba zinatoka. Nani anachukua mimba? Herode akawaua. Haikuwa ni mikono iliyobeba baraka, ilikuwa ni mikono iliyobeba mauti. Jioni ya leo nataka nikwambie, kama kuna mkono ulikugusa ukabeba mauti kwenu, ukabeba mauti kwako, leo tunauambia huo mkono tunaukata kwa jina la Yesu. Kwa leo tunapokwenda kuomba, ni kila mmoja ajifunze namna ya kuombea mikono yake ili ibebe cha kimungu. Baraka ya kwanza ambayo tunakwenda kuipokea kwenye mikono yetu ni baraka ya utajiri udumuo. Kwa baraka ya kwanza ni baraka ya utajiri udumuo. Bwana atauweka ama ataiweka hiyo baraka kwenye mikono yako, sio kwenye miguu yako. Kitabu cha Mithali sura ya 8 ule mstari wa 17 hadi wa 21. Nataka uone baraka iliyopo kwenye mikono hiyo. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu na hamu dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Natembea katika njia ya haki, katika mapito ya hukumu, niwarishishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Kwa Bwana anasema kwenye mkono wake yeye anao utajiri ambao anauachilia kwetu. Kwa hiyo baba, mama, mikono yako, kitu kimojawapo ambacho Mungu amekubarikia ni utajiri udumuo. Kwa kama uoni utajiri kwenye mikono yako, tukuulize, unaweza ukawa na mikono iliyobeba utajiri lakini usijue kwamba we ni tajiri. Maana aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Ulivyo ni matokeo ya ulivyo. Kwa ukijiona mikono yako ni ya kula ugali tu, utakula ugali. Bwana anasema mtaweka mikono, na kazi yoyote utakayoweka mikono yako, Mungu anasema ataibarikia au ataitajirisha. Kwa hiyo ili mikono yako ikuletee utajiri, lazima ufanye kazi ya mikono. Kwa kuwa na mikono isiyofanya kazi itakuletea umaskini wa kudumu, lakini ukiwa na mikono inayofanya kazi itakuletea utajiri wa kudumu. Kitabu cha Mithali 14, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa utajiri wako katika ulimwengu wa roho umefungamanishwa kwenye mikono yako, endapo utaitumia hiyo mikono kufanya kazi. Bwana anasema Kumbukumbu la Torati 28:8, kazi yoyote utakayoweka mikono yako nitaibarikia. Sasa kama unafanya kazi kweli, kazi unafanya kwa mikono, huoni baraka, hapo ni lazima uchukue hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, ombea mikono yako kwa kuiinua mbele za Bwana kila siku. Zaburi 90:17, ombea mikono yako kwa kuinua mikono. Si kama umesikia point. Kuna kuomba bila kuinua mikono na kuna kuomba kwa kuinua mikono. Hapa nataka uinue mikono. Anasema na uzuri wa Bwana Mungu wetu huu juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie uthabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Twende Maombolezo 2:19. Inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umuinulie mikono yako, umuinulie mikono yako kwa uhai wa watoto wako wachanga wanaozimia njiani, mwanzo wa kila njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema tumuinulie Mungu mikono. Kitabu cha Kutoka 17:11, Biblia inasema Musa alipoinua mikono wana wa Israeli wakashinda. Musa aliposhusha mikono wana wa Israeli wakapigwa. Pointi yangu, inua mikono. Unapoomba baraka kwa ajili ya siku yako ya siku, kabla siku haijawa siku, inua siku kabla ya siku. Imebeba riziki ambazo umeziinua wewe kwenye mikono yako. Jumatatu haiwezi kuwa baraka yako kwako usipoiomba iwe baraka kwako. Maana yake ulichokiinua ndani ya siku kwenye maombi yako kabla ya siku ndicho kinachokwenda kutokea ndani ya siku. Siku haijaanza, anza na Bwana. Ujaenda kwenye biashara, anza na Bwana. Ujaenda kwenye kazi yote, anza na Bwana. Unaanzaje? Kwa kuinua. Kwa kama ni mfanya biashara, inua soko. Kwamba Bwana, nainua soko langu, wale wateja wangu leo waje sokoni kwangu, leo waje dukani kwangu, leo waje kwenye biashara yangu, waniletee faida, ninachokiuza kiuzike. Isaya 60:11, unalifungua lango kwa kuinua mikono. Anasema na malango yako yawe wazi daima. Kwa unaombea mikono yako, unamwambia Bwana, mikono hii we Mungu umeibariki, na ukasema nitaweka mikono nami naenda kufanya kazi. Kila nitakapoweka mkono pawepo na matokeo.
Ombea mikono yako, wewe ni mwanafunzi. Kabla ya kuandika, ombea mikono. Kabla ya kulima, ombea mikono. Kabla ya kufuga, ombea mikono. Kabla ya kushika unavyotaka kushika, ombea mikono ishike sawa sawa. Baraka ya pili. Baraka ya pili itakayowekwa ni baraka ya ushindi dhidi ya mikono pinzani. Bwana anaweka baraka ya ushindi. Maana yake unashinda dhidi ya mikono pinzani. Wakati watu wananyosha mikono kupinga, wewe ukinyosha mkono wanaanguka waliokupinga. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa baraka ya pili ni baraka ya ushindi. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Biblia inasema wana wa Israeli hapo wakati wanatoka Misri wakafika katika eneo linaitwa Refidimu, wakakutana na watu wanaitwa Waamalek. Wakawaambia hampiti hapa, wakawazuia. Kwa mikono ya Amaleki imebeba mazuio, inamzuia mtu asiendelee mbele. Wakaweka roadblock kwenye mikono ya mtu wa Mungu aliyebarikiwa, Musa na watu wake. Unataka kuvuka, Amaleki anasema uvuki. Unataka kwenda kwenye digrii, Amaleki anasema uendi. Unataka kwenda kwenye ndoa, Amaleki anakuambia uendi. Unataka kwenda kwenye ujenzi, Amaleki anasema ujengi. Amaleki wako ni nani? Kutoka 17, soma content, mstari ule wa 8 hadi wa 16. Amaleki akazuia. Musa akamwambia Mungu, vita hii sielewi. Bwana akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi. Akaenda kwenye mlima Musa, Haruni na Huri. Kwa hiyo akamwambia, mwambie Yoshua na askari wenzake wabebe mapanga na mikuki. Wakati Musa ameinua mikono namna hiyo, maana yake alikuwa anaondoa roho ya vizuizi, roho ya upinzani inayozuia wana wa Israeli wasifike kwenye nchi ya ahadi. Upinzani uliowekwa kwenye maisha yako leo unaanguka. Kwa kuna maombi ya kuinua mikono, kuna maombi ya kukemea. Usichanganye mambo. Angalia Kutoka 17:11. Biblia mahali pale inasema Musa mikono yake ilikuwa ni mizito. Haleluya. Alipoinua mikono wana wa Israeli wakashinda. Aliposhusha mikono wana wa Israeli wakapigwa. Hapa hakuna cha dhambi. Ili ushindi uwepo kwako, unategemea umeinua mikono yako kwa kiwango gani. Kwa ni lazima mikono yako inuliwe. Ni lazima mikono yako ifunguliwe. Ni lazima mikono yako iinuliwe. Unapoinua mikono, maana yake unavuta ushindi wa kimungu. Watu hawataona mkono wako, watu watauona mkono wa Bwana ulioinuliwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kuna vita nyingine inahitaji uinue mikono. Wameinua mikono kufunga njia. Inua mikono, fungua njia. Narudia tena, inua mikono, fungua njia. Narudia tena, inua mikono, fungua njia. Amaleki anazuia kwamba safari yenu imeishia hapa. Leo wangapi tumekwama? Tuna mipango mingi isiyovuka. Tuna maono mengi yasiyoenda mbele. Tuna huduma kubwa isizokuwa. Amaleki ameingia katikati. Amaleki akiingia kwenye maisha yako, hutaelewa hata ibada unayofundishwa. Saa ya kuinua mikono ukalala wafa. Saa ya kuinua mikono ukaishusha wapigwa. Kwa ni lazima uelewe, Musa alipoinua mikono ikachoka, watu wakaishikilia juu, wakaishikilia isishuke, wakaitegemeza mikono mpaka Yoshua aliposhinda vita. Na jioni ya leo kwa mkono wa Bwana unakwenda kushinda vita yako. Kwa kama kuna mikono mibaya inakuzuia, mikono ya wachawi na waganga, Wala usilalamike. Inuka na wewe, inua mikono yako. Mwambie Bwana ninavuka. Mwambie Bwana ninaenda mbele. Mwambie Bwana ninashinda. Walinyosha mikono wakasema siendi, nami nimenyosha mikono by power, by force, mimi naenda, ninaenda, ninaenda. Ukinyosha mikono ushindi unafunguliwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Lakini ukinyamaza watanyosha mikono juu yako. Andika baraka ya tatu ya kiudhamini. Baraka ya tatu iliyowekwa kwenye mikono yako kiagano na kiudhamini. Uponyaji upo kwenye mikono yako. Kitabu cha Marko 16 ule mstari wa 16 hadi wa 18, mwisho wa 18 anasema utaweka mikono juu ya mgonjwa nao watapata afya. Kama unaumwa, kabla ya kuombewa, weka mikono juu yako. Weka mikono mahali unapoumwa, weka mikono kwenye kifua chako, weka mikono kwenye miguu yako, liitie jina la Bwana, kwa sababu kwenye mikono yako kuna uponyaji. Lakini bahati mbaya, kuna watu wa Mungu ambao wana mikono iliyobeba baraka ya uponyaji, lakini hawajui. Kazi yao ni kusaka kuombewa, wakati wao hawajiwekei mikono. Hutakuwa wa kwanza. Kuna watu watakufa kwa magonjwa kwa sababu hawakuweka mikono juu yao. Andika, kuna watu watakufa na magonjwa kwa sababu hawakuweka mikono juu yao. Hakuna sehemu Biblia imesema utawekewa mikono. Nionyeshe. Bwana anasema wewe uliyeamini upo chini ya agano la udhamini, na Bwana ni mdhamini wako. Weka mikono juu ya mgonjwa, weka mikono juu ya biashara, weka mikono juu ya ndoa, weka mikono juu ya elimu, itapata afya. Umenyamaza wafa. Bwana anasema utaweka mikono. Kwani anasema utaweka mikono wapi? Panapoumwa weka mikono. Unaumwa kichwa, weka mikono. Unaumwa miguu, weka mikono. Unaumwa mgongo, weka mikono. Biashara inaumwa, weka mikono. Ndoa inaumwa, weka mikono. Masomo yaendi, weka mikono. Si yanaumwa? Mtaweka mikono yenu. Kwa Mkristo mlemavu lemavu, hapana. Bwana amekupa kipawa, Bwana amekupa mikono, lazima uweke mikono mahali pa kuweka mikono. Unayenielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kisoma kwenye Biblia kitabu cha Kutoka sura ya 4, utamuona Musa wakati amezaliwa, alizaliwa akiwa na utasi. Bwana anamwambia Musa, nenda ninakutuma, nitaenda na kinywa chako. Musa anamwambia Mungu hapana. Bwana akamwambia Musa, weka mkono wako kwenye kwapa, akaweka. Alipouchomoa una ukoma. Akamwambia weka mkono wako tena kwenye kwapa. Alipoweka mkopo kwenye kwapa ametakasika. Kutoka sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7 tunasoma kwa kujenga uelewa. Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Mstari wa 7 akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali yake ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Bwana alitaka Musa aelewe kwamba nguvu ya uponyaji Bwana ameiweka ndani mwetu, tunaiachilia kupitia mikono. Kwa mikono yako mama imebeba nguvu ya ajabu ambayo hioni. Weka mikono, acha hofu. Ita jina la Bwana aliyesema weka mikono. Amesema mtaweka mikono kwa jina langu, wagonjwa watapata afya. Weka. Mimi nilipookoka nikaona mchungaji wangu kanisani kwangu kwetu anaweka mikono. Shuleni kwetu ambako tulikuwa tunasoma Sengerema Secondary School miaka hiyo, kuna mwanafunzi mmoja alikuwa kipindi hicho kidato cha kwanza. Tangu shule ifunguliwe yeye ni mgonjwa. Kwa maana yake alihamishwa toka bwenini akapelekwa dispensary ya shule. Si tunasoma, yeye amelala kitandani. Siku moja mchungaji wetu alipokuwa anafundisha somo la imani itendayo kazi, akasema utaweka mikono juu ya mgonjwa atapata afya.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maana kama asingesema waaminio, zingekuwa ni za wachungaji akina Katunzi. Sasa waaminio. Kwa mimi nikajihesabia haki ya kwamba mimi ni muamini, naamini. Nikaamua siku ile kufunga. Kesho yake nikafunga, namwambia Mungu kuna mgonjwa hapa na mchungaji amefundisha kanisani ishara hizi ni kwa hao waaminio. Na andiko linasema namna hii haiwezekani mpaka kufunga na kuomba. Mimi siku nikafunga, nikaacha uji asubuhi, nikaacha kula cha mchana. Ninaomba kwa ajili ya kijana mmoja anaitwa Onesimo. Baadaye jioni tulipotoka darasani nikaenda kwenye mlima kidogo pale, kulipoka mlima nikaomba. Ndio nimeokoka hivyo. Lakini nafunga kwa ajili ya mtu ili nikienda kuweka mikono, ishara ile ya uponyaji itoke ndani mwangu imuingie. Wala sio paroko wala mchungaji wala shemasi wala mzee wa kanisa, lakini nina imani kama mtu aliyeamini. Nikaenda jioni nikamshuhudia, nikamwambia kaka, nimekuja kukuombea. Si umesikia mimi siku hizi nimeokoka? Akamwambia ndio kaka. Kwa hiyo mgonjwa hakubisha, akasema niombee. Nikaweka mikono, nikakemea homa zote nilizokuwa nazijua zikaisha. Sikuona anarusha mguu kama kanisani, lakini nikakumbuka kuna andiko linasema tukishaomba tuamini amekuwa yetu. Nikamwambia kaka, uponyaji umeshaingia. Kwa nikaondoka nikaenda kwenye masomo ya usiku. Ilipofika saa 3:30 nikarudi pale pale dispensary kuchungulia niliyemwekea mikono kapona. Kabla sijarudi bwenini, naingia hivi, mgonjwa alikuwa anaongea sasa haongei. Ananifanyia hivi, halafu ananionyesha mlango wa choo. Na kufunga kote huku. Haongei tena. Hawezi kwenda chooni mwenyewe, nampeleka mimi tena. Ndani nikasikia wazo, siweke mkono mara ya pili. Nikachukua wazo la Mungu lile. Unajua Mungu anasema kama wazo eh? Nikaweka mkono, nikamwambia nakuja. Nikaingia kama vile naenda kumbeba, nikaweka mkono kwa jina la Yesu, pokea uzima, utembee mwenyewe. I say kama amepigwa na umeme. Ile kijana akatembea. Tangu siku ile hakulala kitandani tena kwa jina la Yesu. Kwa mpaka namaliza shule hajawahi kuugua tena. Lakini hakuokoka pia. Swala kuokoka ni lingine. Bwana asifiwe. Kuokoka ni jambo lingine na kuombea mtu ni jambo lingine pia. Kapona na akashuhudia, nimepona, nimemuona Mungu. Sikiliza my friend, mtu asikudharau. Leo nenda kaweke mikono. Nasema nenda kaweke mikono. Nenda kaweke mikono kwenye biashara. Nenda kaweke mikono kwenye kilimo. Nenda kaweke mikono kwenye ufugaji wako. Nataka nikueleze, utamuona Bwana haijawahi kutokea. Na kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Tatizo lako kutokujiamini. Usipoamini hata ulichonacho unanyang'anywa. Nasema usipoamini hata ulichonacho unanyang'anywa. Kwa uponyaji upo kwenye mikono. Kwa hiyo ukitumia mikono yako kuachilia uponyaji. Baraka ya nne ambayo Bwana anaiweka kwenye mikono yetu ni baraka ya kufungua vilivyofungwa na kufunga vinavyopaswa kufungwa. Kufungua na kufunga, ile baraka ipo kwenye mikono yetu. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwako, nawe utafunga, hapana atakayefungua, nawe utafungua, hapana atakayefunga. Hiyo nguvu ipo kwenye mikono. Mathayo 16:19 Bwana anasema, nakupa wewe funguo kwenye mikono yako, lolote utakalolifunga litafungwa na lolote utakalofungua litafunguliwa. Unataka kufungua nini? Na unataka kufunga nini? Tumia mikono yako kufunga na tumia mikono yako kufungua. Uweza upo kwenye mikono. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, Mikono yangu hii ninaita nguvu, baraka ya uponyaji, baraka ya kufungua na kufunga kuanzia leo iwe kwenye mikono yangu. Roho wa uzima, kaa nami kwenye mikono hii kiagano. Nitakalofunga litafungwa na nitakalofungua litafunguliwa. Na mikono nitakapoiweka juu ya wagonjwa wapate afya. Mikono yangu, pokea baraka, pokea uweza, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Pokea mikono ya Bwana, hiyo mikono yako. Kwa hiyo baraka ya kufunga na kufungua ipo kwenye mikono. Baraka ya tano ya kiagano iliyopo kwenye mikono yako ni baraka ya kumiliki na kutawala. Baraka ya kumiliki. Bwana anaweka miliki kwenye mikono yako. Bwana anaweka utawala kwenye mikono yako. Kitabu cha Ufunuo 5 ule mstari wa 9 hadi wa 12 anasema, wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa ili uelewe, twende Mwanzo 49. Yuda, ndugu zako watakusifu. Sema amina. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Sema amina. Wana wa baba yako watakuinamia. Sema amina. Yuda ni mwana simba. Sema amina. Kutoka katika mawindo mwanangu umempenda. Sema amina. Aliinama akajilaza kama simba. Sema amina. Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Sema amina. Kwa Biblia inasema kwa habari ya Yuda, Yuda ni kabila, ni kabila ambalo lilipewa mkono wa utawala. Ndiyo maana katika Yuda anatokea Kristo Yesu, naye anatupa sisi mkono wa utawala. Kwa kwenye mikono yako mama, kwenye mikono yako baba, wewe unao ufalme na unao ukuhani, unapaswa kumiliki juu ya nchi. Kwa inawezekana uliondolewa kwenye nafasi, uliondolewa kwenye cheo, uliondolewa kwenye kiti. Leo natangaza Bwana akurejeshe nafasi yako kupitia mikono yako. Weka mikono kwenye ofisi, weka mikono kwenye kiti, kiti chako kitarudi. Kosa kubwa, kosa kubwa. Wengi mnakalia viti msioviwekea mikono. Wamekuta mtu ameweka kiti, unakaa. Ndoa ni kiti, elimu ni kiti, cheo ni kiti, nafasi ulionayo kwenye soko ni kiti, umeajiriwa ni mwalimu ni kiti. Kwa ni lazima ujifunze kuombea kiti ili ukimiliki kisikumiliki. Ufunuo 2:13 anasema ukaapo ni kwenye kiti cha Ibilisi. Kwa kuna watu mmekalia kwenye viti, mmekalia misumari. Ulikuwa ni mwana maombi tangu upewe kile kiti, maombi yamekufa. Kwa hiyo sio kila kiti kinakubusti, kuna viti vingine vinakunyonya. Kuna watu walikuwa moto kabla hawajapata nafasi fulani kwenye makanisa, walipozipata wakafa. Uzee wa kanisa ni kiti, ushemasi ni kiti, uchungaji ni kiti, uinjilisti ni kiti. Usikae kwa sababu ni mchungaji, kaa kwa sababu umeketishwa na Mungu. Unapoenda kwenye biashara, kufanya biashara ni kiti, ni nafasi, position. Kwa usije ukasema hapa naweka mtaji, hapa naweka hapa, hapa napanga nyanya. Unaweza ukapanga nyanya ukawa Masaro mwenyewe. Kwa lazima hiyo nafasi unayokwenda kukaa uliyoiona, hata kama imewekwa kimtego mtego, weka mkono kwenye mtego huo, unateguka.
Nasema weka mkono kwenye kiti, hata kama kuna mitego inakwenda kuteguka. Kwa mkono wa Bwana tutatenda makuu. Kwa mkono wa Bwana tutawakanyaga maadui zetu waliotuwekea mitego kwenye viti, tunabandua kwa mikono. Unaingia kanisani kabla hujakaa ombea kiti. Unaweza ukakaa ukalala. Kwa sio kila anaingia kanisani anasikia. Kuna wengine wanasikia kelele. Unamaliza hapa kufundisha, jasho limekutoka, unambana mtu pale kwenye kona, leo nimefundisha nini, anapiga miayo. Kwa nini? Kiti alichokalia. Ndio maana waombaji tunahimiza, mnapoombea ibada, ombea viti. Weka mikono kwenye viti ili wanaoketi waketi na malaika wa Bwana, ili wanaposikiliza wasikilize na malaika wa Bwana, wasisikilize umbea kichwani. Kasome Zaburi 91, Zaburi 91 ule mstari wa 10, andika mpaka 12. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, na anasema ili mabaya yasikupate nitakuagizia malaika. Kwa ukiomba ukaombea kiti, jambo mojawapo Bwana anaagiza malaika, wanaketi na wewe, wanakaa na wewe, wanaishi na wewe, wanatembea na wewe, ndani mwao utakwenda. Sema amina kama unanielewa kwa jina la Yesu. Kwa ujifunze kuombea nafasi. Hata kama umepewa inameremeta, kabla ya kumeremeta imeremeteshe. Weka maombi. Hata kujiamini utaumia. Dada mmoja aliajiriwa nchi fulani, sihitaji. Siku ameenda kuripoti kama boss, aliyekuwa na kaimu akamkaribisha kwenye kiti, boss karibu. Akakaa akasaini kitabu cha wageni, akamaliza, akahutubia kidogo, basi akaaga, ninarudi kwenda kufunga mizigo kuja. Hakufika. Alikuwa kwenye gari ana maafisa fulani. Gari ilipinduka mara 7, akavunjika mgongo mara 7, yeye peke yake, waliobaki wote walitoka wazima. Mpaka unavyoongea yuko kitandani. Kwa si kila anayekwambia odi mwambie karibu. Kuna mwingine akipiga hodi mwambie we nani. Sio kila hodi unaitikia, utaitikia mashetani. Sio kila anayekwambia karibu unaingia. Anza kuhoji hii karibu ya namna gani. Ukikaribishwa usikae, mwambie Bwana, kabla sijakaa nataka nikae na wewe, nataka nikae na wewe, nataka nikae na wewe. Sema amina kwa jina la Yesu, my friend. Watakuvunja huo mgongo. Jiamini, Mungu akuamini. Nasema jiamini, Mungu akuamini. Weka mikono yako, weka mikono kwenye kiti, weka mikono kwenye ofisi, weka mikono kwenye biashara, weka mikono sokoni, kitaeleweka. Leo Mungu anakwenda kukutembelea. Baraka ya sita ya kiudhamini katika mikono. Na baraka ya sita ni baraka ya uzima. Utaweka mikono kwa ajili ya kuita uzima. Tuanze na Hosea 13:14. Nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. E mauti, ya wapi mapigo yako? Kwa nimesoma hii Hosea ili ufahamu kwamba agano tulilo nalo katika Kristo sio agano la mauti, bali ni agano la uzima. Andika hivyo. Kwa wewe na mimi tumebebeshwa uzima. Na kwa sababu hiyo, mahali ambapo pana kufa kufa, mahali ambapo pana kupooza pooza, tukiweka mikono yetu, uzima utarudi. Nasema uzima utarudi. Nasema uzima utarudi. Narudia tena, uzima utarudi. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4, utamuona mtoto wa mwanamke Mshunami alikufa. Ule mstari wa 34, akapanda juu ya kitanda akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake. Akajinyosha juu ya mwili wake, yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja. Akapanda akajinyosha juu yake, Na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake. Akamuita Gehazi akasema, muite yule Mshunami. Basi akamuita, na alipofika Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanae akatoka. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Sema amina. Nimefupisha. Huyu mama alifiwa na mwanae. Kwa hiyo hapa kitu kimojawapo kilicholeta ufufuo kwa huyu mtoto ni mikono ya Elisha kuwekwa kwenye mikono ya marehemu. Kwa hiyo Biblia inasema alijilaza juu yake, akaweka kinywa kwa kinywa, mdomo kwa mdomo na mikono kwa mikono. Mimi somo langu ni la mikono. Kwa hiyo hapa tunaona mikono inaririzi power kwenye mikono iliyokufa. Kwa na wewe kama una mikono ambayo imekufa, leo weka mikono kwenye mikono iliyokufa, ili hiyo mikono ipokee afya na ipone. Mikono iliyokufa ni mikono ya namna gani? Mikono isiyoweza kushika chochote. Kuna watu hapa mmeokoka lakini hamna ndururu. Pesa inapita kwenye mikono yako inaenda kwa wenyewe. Hakuna unachoshika, hakuna unachohordi. Leo naiombea mikono yako, itashika vinavyoshikika, italima vinavyolimika, itafuga vinavyofugika, itazalisha vinavyozalishwa. Anayeelewa aseme amina kwenye mikono yake. Si kila mkono ni mkono wa kazi. Kuna mikono mingine ilisharogwa. Kuna mikono mingine inaitwa hamna kitu. Leo Mungu akupe mkono wake. Akupe mkono wake, my friend. Bwana akupe mkono wake kwenye mikono yako na kwenda kulifanya. Mungu akupe mkono wake. Baraka ya saba iliyopo kwenye mikono yako ni baraka ya utoaji. Ni baraka ya kutoa sadaka. Baraka ya kutoa sadaka kwa Mungu ipo kwenye mikono yako. Twende Ayubu 41:11. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa sadaka, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Ubarikiwe. Kwa Mungu ametupa alivyotupa ili tumpe. Kwa ukitaka mikono yako ibarikiwe, ibebe baraka za kiuchumi, baraka mbalimbali, lazima ushike sadaka. Kutoka 23:15. Asionekane mtu yeyote mbele yangu mikono mitupu. Asionekane, manake ni marufuku. Kwa hiyo hutaonekana mbele za Mungu bila kuwa na sadaka mkononi. Hata Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Hutaonekana kwa wafanyabiashara, hutaonekana kwenye kilimo, hutaonekana kwenye ufugaji ukienda mikono mitupu. Jifunze kuombea mikono yako na kuitolea sadaka. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 ni 29 mstari. Bwana anasema leteni sadaka mje mbele zangu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kwa habari ya maisha yako, mikono yako lazima ibebe sadaka. Na hii sadaka unapoiweka mbele za Bwana, Bwana anashika mikono yako. Tunapoombea mikono iwe imebeba sadaka. Tunatoa tamko ukiwa umeshika sadaka. Unamwambia Mungu, kwa ajili ya mikono yangu niimiliki vinavyomilikika, nishike vinavyoshikika, nitawale vinavyotawalika, nifuge vinavyofugika. Ndugu zangu, ukiacha hiyo mikono ikakata vitunguu na nyanya tu na kufuafua na kuandika andika, waumia. Bwana anauangalia mkono uliobeba. Usiende mbele za Bwana mikono mitupu. Ndio maana tumekufundisha kwa habari ya sadaka ya udhamini. Fungua lango lako kwa sadaka, mwambie Mungu, mikono yangu inaenda kuwinda leo, inaenda kufanya biashara, naomba uwe mdhamini wa mikono yangu. Zaburi 119 mstari wa 122. Ee Bwana, uwe mdhamini wa mtumishi wako, apate mema, apate utajiri, apate heshima, apate ushindi kwenye mikono yake. Ee Bwana, uwe mdhamini. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, mikono yangu, mikono yangu ipokee baraka saba za kiudhamini kuanzia leo. Mikono hii isiwe mikono ya ovyo ovyo, isiyomiliki chochote. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, mikono yangu uigeuze iwe ni mikono iliyobeba baraka saba za kiudhamini kuanzia leo. Na kataa mkono wa hasara, mkono wa hasara, toka, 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 toka! We mkono wa kufa, toka! We mkono wa mauti, toka! We mkono wa magonjwa, toka! We mkono wa hasara, toka kwa jina la Yesu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.